Naam, na hayo yakijiri huku siku zikizidi kuyoyoma kuelekea kwenye tarehe ya uchaguzi mdogo eneo bunge la Mbeere Kaskazini, kampeni pia sasa katika eneo hilo zimezidi kushika kasi kuingia mkondo wa lala salama. Kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua amekuwa mstari wa mbele kuongoza kampeni za kumpigia debe mgombea wa kiti cha ubunge kwa tiketi ya chama cha DCP Newton Karish, akisema kwamba yeye ndiye anaelewa zaidi matatizo ya watu wa Mbeere. Kwa upande mwingine, Naibu Rais Kithure Kindiki naye anaongoza kampeni za mwaniaji wa kiti hicho katika tiketi ya UDA Leonard Wamuthende. Clement Masombo anatuarifu zaidi.
Huku zikiwa zimesalia siku 7 pekee hadi siku ya mwisho ya kampeni za chaguzi ndogo nchini zitakazofanyika tarehe 27 mwezi Novemba, wanasiasa wa mirengo tofauti wameweka mikakati maalum ya kuendeleza kampeni zao.
Kagere mnasemaje?
Katika eneo bunge la Mbeere Kaskazini, aliyekuwa naibu rais na kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua amekita kambi na kufanya kampeni za kwenda kila boma akimpigia debe mwaniaji wa kiti cha ubunge kwa tiketi ya chama cha DP Newton Karish. Kwenye ziara yake ya kampeni, Gachagua amekashifu vikali upande wa serikali ambao kampeni zake zinaongozwa na naibu rais Kithure Kindiki, akisema kwamba unatumia rasilimali za serikali kuendesha kampeni hizo.
Sasa pesa ya Kasongo watu wamekula, wamekula, Kasongo amenyolewa. Kasongo anyolewa asinyolewe? Kasongo anyolewa asinyolewe? Lakini sasa tumefika baada ya kukula pesa ya Kasongo, hata ile wataleta mchukue, lakini kura ni ya nani?
Gachagua vile vile ametoa wito kwa wakazi wa Mbeere na eneo zima la Mlima Kenya kutohadaiwa na ahadi anazosema ni za uongo kutoka kwa serikali.
Hii mazishi kwa sababu ni kubwa, tunataka ianze mapema. Saa ngapi hii mazishi ya UDA? Yeah? Si ndio? Tarehe 26, si vijana wa area iko wale wa kuchimba kaburi? Vijana mko? Kaburi mtachimba tarehe ngapi? 20 ngapi? 26.
Ni haki yenu, na ule mtu anafaa kuwatetea ni ule mtu mmetuma mbunge. Hata mimi sitaki, hata mimi nilifika State House mwisho last year but one, lakini barabara zangu zote zinaendelea kwa sababu maneno tunatengenezea bunge. Tunatuma pesa mara mbili, tunaweka pesa kwa budget ya national government. Hii upande mwingine tunatumia Karinda pesa.
Aidha, madai ya kuwepo njama ya kuiba kura pia yameibuka, wanasiasa wa mrengo wa upinzani wakionya vikali dhidi ya yeyote atakayehusika kwenye njama hiyo.
Huo mpango mko nao wa kuleta maaskari tano tano kwa kila kituo cha kupigia kura, ati wamevaa maguo ya raia, na watahadharisha, kama wewe si mtu ya hapa Mbeere North, utaona cha mtakuni. Usikuje kutishia wapiga kura hapa.
Clement Masombo, KTN.
Tukigura masuala